Baada ya uzinduzi huo, Wizara ya Afya itaendelea na taratibu zingine za usambazaji wa chanjo hiyo na kutoa utaratibu wa utoaji chanjo katika vituo vilivyoandaliwa katika mikoa yetu. Uzinduzi wa zoezi la uchanjaji unaweka historia kwa taifa letu katika kuendeleza mpango dhidi ya Uviko 19, ikiwa ni nyongeza mahususi ya hatua zingine za chanjo ikiwemo unawaji mikono kwa maji safi tiririka na sabuni, uvaaji wa barakoa katika maeneo mbalimbali na hatarishi, ufanyaji wa mazoezi na upataji wa lishe bora na matumizi ya tiba asili zilizosajiliwa na Baraza la Tiba Asili. Utoaji wa chanjo ni moja ya hatua muhimu na inayoaminika duniani kote katika kupambana na maradhi hususani ya kuambukiza ikiwemo ugonjwa wa Uviko 19. Hivyo Watanzania tutumie fursa hii muhimu. Baada ya uzinduzi wa zoezi hili, serikali inatarajia kuendelea kupokea chanjo dhidi ya Uviko 19 ili kuhakikisha Watanzania wengi zaidi wanachanjwa. Wizara ya Afya, Maendeleo, Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inatoa pongezi na shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuonesha mfano na kuongoza njia katika zoezi hili muhimu. Wizara inatoa pia wito kwa viongozi wengine wote kuiga mfano huu na kuonesha njia kwa wananchi wote kupata huduma hii ya chanjo dhidi ya kujikinga na uviko au COVID-19, Uviko 19 kwa hiari na bila malipo. Imetolewa pia na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima. Hivyo Musa Online TV tumekuwekea hayo, na zoezi hilo pia litaendeshwa siku ya tarehe 28 na ni siku ya kesho ya Jumatano, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu atakuwa pale Dar es Salaam kufungua zoezi hilo la chanjo ambazo zitasaidia dhidi ya mlipuko huu wa ugonjwa wa corona au COVID-19 ambao unaendelea kusumbua duniani. Lakini pia chanjo ni muhimu sana kwa ajili ya kujikinga dhidi ya COVID-19 na ni muhimu pia na ni hiari. Kwa hiyo kwa Watanzania ambao pia tunahitaji kuchanjwa, chanjo inasambaa mikoani kote na siku ya kesho zitazinduliwa pale Dar es Salaam. Asante kwa kutusikiliza Musa Online TV. Lakini pia kule Instagram page yetu ni Musa Online TV, kule YouTube pia tunapatikana vivyo hivyo Musa Online TV. Ni follow kule Instagram page yangu napatikana kama G_finest92. Asante pia.